Shehena za samaki ndio zile zimefika, zimedunda kudonjo. Otherwise, one term ama two term?
Mimi nachapa one term.
One term ama two term?
One term.
Mbona one term?
Mimi one term bana, Kasongo ameongeza bei ya kila kivitu bana.
But sasa nilisikia Kisumu ni two term.
Ati two term mbona na mimi siku hizi sikule ugali lunch juu ya bei.
Raymond Omollo afanye shughuli ama nini mbaya?
Hapana, si ati unajua Raymond Omollo anatudanganya na 200 na tumemwandika kazi kubwa.
Uko kadi?
Mimi zinao zina kadi.
Kwa nini una kadi na unasema one term?
Ah.
Tushike kadi. Sawa sawa. Ukisema one term ama two term, make sure una kadi. Otherwise tutakuwa tunanyongea. What up? This is Kifaru TV, your home of infotainment. Leo tuko maeneo ya Kisumu. Super producer utaweza mulika mulika. Hapa ni Kisumu Dunga Beach. Leo tuko na mgeni mmoja hapa, mgeni ambaye anafanya mambo ya boat riding, kazi tu ya kujituma. Tutakuwa tunamuintroduce, atakuwa anatuambia yeye ni nani. Vipi vipi?
Kwa majina naitwa Shadrack Otieno, mimi ni mfanyikazi huku wa Dunga Beach.
Sasa amesema anaitwa Shadrack Otieno. Shadrack Otieno, umeanza hii kazi lini?
Nimeanza hii kazi miaka 2 iliyopita. Ndio sasa hii ni miaka yangu ya pili. Yeah.
Na shughuli hii ya boat riding, kuna zile changamoto ambazo unapitia, Shadi?
Changamoto nayo ni moja tu, ile tu kama wageni watakingi kupanda boat ile time ya upepo. Unajua sasa hii inakuanga inaletanga noma tena na busy na weather pia. Kama jua hakuna, wageni hawakujangi kwa beach huku. Sasa unasikia?
Sasa nikikuuliza Shadrack, hii inatumia mafuta ama ni ile tu kutumia zile, natumia nini ku move?
Tunatumia mashine yenye inatumia mafuta. Yeah.
Petroli ama diesel?
Petroli.
So nasikia Shadi amesema ni shughuli ambayo amepiga miaka 2. Changamoto tu ni zile za wa customers kusumbua hapa na pale, but tunamtakia kila la heri. Otherwise, una wito gani kwa wana Kisumu, hata wale vijana ambao wako hili jiji la Kisumu?
Sina neno. Yeah.
Na mambo kujituma, maybe kuna wale wanasema wanaingia kwa crime, madawa za kulevya, nini na nini.
But mi sionangi hiyo iko best kwangu. Mi huwa sijaitumia hiyo dawa za kulevya.
Yeah. Sasa Shadi, shida zingine una wasia gani kwa vijana?
Wasia.
Unaambiaje vijana?
Mi nawahimiza tu kwamba
Shughuli safi. Kumbuka kuna pia zile water bus, wanasema water bus ambazo zinafanya transportation, unafika hadi kule Rusinga na sehemu zile zile. Otherwise, tutakuwa tunanyongea hapo. Tunasema shukran sana Shadi kwa muda wako.
Asante sana, karibu.
Tutakaribia tena na tutapiga mbizi ama ni kupiga boat ride.
Chapa tu boat ride hapa tu, huku hakunanga mbizi juu ya mawe. Ukiangalia hii area yote kuna mamawe nyingi sana. So ukipiga mbizi unaweza jigonga kwa mawe.
Na zile ma hippopotamus ziko ama?
Zile nao ziko, lakini time ya asubuhi hivi basi inapata kazi isharudi huko kwa kwao. Yeah.
Sawa sawa, umesikia Shadi, shukran sana. Tia bidii na mambo itakuwa best. Kumbuka tuko Dunga Beach, tembelea sehemu hizi, utakuwa una enjoy maisha ya burudani, raha tele. Ukiangalia wale boat riders wako ready ready, shehena za samaki ndio zile zimefika, zimedunda kudonjo. Otherwise, one term ama two term?
Mimi nachapa one term.
One term ama two term?
One term.
Mbona one term?
Mimi one term bana, Kasongo ameongeza bei ya kila kivitu bana.
But sasa nilisikia Kisumu ni two term.
Ati two term mbona na mimi siku hizi sikule ugali lunch juu ya bei.
Raymond Omollo afanye shughuli ama nini mbaya?
Hapana, si ati unajua Raymond Omollo anatudanganya na 200 na tumemwandika kazi kubwa.
Uko kadi?
Mimi sina kadi.
Kwa nini una kadi na unasema one term?
Ah.
Tushike kadi sawa sawa. Ukisema one term ama two term, make sure una kadi, otherwise tutakuwa tunanyongea hapo na itakuwa best. This is Kifaru.